Margaret Nduta, mwanamke mmoja ambaye ni wa miaka 37, ambaye amekuwa akigonga vichwa vya habari baada ya kuwa amehukumiwa kifo kwa njia ya kunyongwa huko Vietnam. Lakini swali ni je, Margaret alijipata katika hii tashwishi vipi?
Akahukumiwa kunyongwa.
Ambacho wengi hawajui ni kwamba Margaret hajakuwa gerezani huu mwaka. Margaret alishikwa mwaka wa 2023, that is 2023. Na hii ndiyo safari ya Margaret hadi kujipata huko Vietnam. Margaret alichukuliwa na agency moja hapa nchini Kenya na kumwahidi kwamba anafaa asafirishe begi lenye kilo 2 za kokeini huko upande wa Vietnam kupitia Ethiopia, na baadaye ataweza kufika Vietnam, na kutoka hapo alifaa achukue ndege ingine ambayo ingemfikisha Saudi Arabia. Ambacho Margaret hakujua ni kwamba safari yake ingekatishwa alipofika Vietnam. Juni 2023, Margaret alienda uwanja wa ndege wa JKIA baada ya kupatana na John Njoroge hapo OTC, ambaye alimpa begi lililokuwa na kilo 2 za cocaine, na alifaa kusafirisha kilo hizo 2 za cocaine hadi upande wa Saudi, na alifaa kupitia Ethiopia, Vietnam na kisha Saudi. Alipofika JKIA alipita checkpoint vizuri na akaweza kuona kwamba maisha yake itaweza kubadilika kabisa. Ambacho Margaret hakujua ni kwamba hii ilikuwa a death sentence ambayo amejiingisha, sababu alikuwa apewe pesa taslimu ambazo zingemtoa yeye na familia yake kwenye shida kabisa. Alipewa shilingi ya Kenya 167,000 ambayo yule agent alimpea pesa taslimu, na baada ya kufanya hiyo kazi alifaa kuongezwa kitita cha pesa ambacho alifaa kujumlisha ili pesa zake ziweze kufikiana. Margaret Nduta alipofika JKIA alipita checkpoint vizuri na akapanda ndege, na hapo safari yake ikang'oa nanga. Alipofika Ethiopia aliingia kwenye checkpoint ya pili ambapo aliangaliwa begi lake na pia akabahatika kupita kwenye checkpoint. Alipofika kule Vietnam, kama mjuavyo, kule mbwa kali sana zinatumika kunusia zile begi za wasafiri ili kujua kwamba kama kuna vitu ndani kama mihadarati na vitu zingine zisipofaa kupita kwenye checkpoint. Na hapa ndipo Margaret Nduta alishikamana. Begi lake lilipoangaliwa ndipo palipatikana kitita cha kilo 2 za cocaine. Na Margaret alipoulizwa alisema kwamba mtu amempa hilo bagi kwenye airport aweze kufikisha mahali fulani. Lakini ilikuwa kweli? Ukweli ni kwamba Margaret alikuwa anajua alichokuwa amebebwa na alikuwa ameona pesa ya haraka, hivyo basi hangeacha hizi hela, aliona achukue hiyo risk. Lakini swali ni je, ni agent yupi huyo aliyeweza kupea Margaret kitita cha 167,000 ili aweze kusafirisha begi hilo?
We wadaku, hey, we hatari! Kumbe Rish Kamunge na Lilian ndio wako behind of this story. Rish Kamunge na Lilian ndio wako behind hii story, mpaka wanajua Njoroge. Hatari! Hii ni moto, hii ni moto. Sasa Lilian ndiye alisaini tu document za kwenda Gulf. Kumbe Rish Kamunge na Lilian ndio wako behind of Nduta's problem. Wao ndio wanajua vile Nduta alifika Vietnam, they know everything. Na Rish Kamunge ndiye alipea Nduta 167,000 Kenya shillings Sina lawyer. Who does that?
Na swali la pili, John Njoroge ambaye anasemekana ni wa OTC, huyu mwanaume ni nani na mbona bado serikali haijaingilia kati kuweza kumkamata ili aweze kutoa ukweli kuhusu Margaret Nduta? Baada ya Margaret kushikwa na serikali ya Vietnam, aliwekwa ndani. Baada ya kukaa huko kama mwaka hivi, alipiga simu nyumbani ambapo alijulisha wazazi wake kwamba haoni kama watamuona tena, kwani anaona kama atahukumiwa kifo. Na hapo ndipo safari ya nyanyake Margaret iliweza kukatika, kwani nyanyake baada ya kusikia kwamba hataweza kuona mjukuu wake, maisha yake yalikatika hapo hapo.
Munisaidie, muniletee huyo msichana huku, alafu mkitaka kumfuga mumfugie huku.
Tangu mwaka wa 2023 Margaret amekuwa gerezani na hajai kuambia Wakenya ama kwenda mtandaoni kusema, kwani alidhani baada ya hii kesi ataweza kuachiliwa huru na maisha yake ya kawaida iweze kuendelea. Ambacho hakujua ni kwamba hii itakuwa death sentence kwake ambayo ingeliza Wakenya na familia yake kwa sana. Badala ya hukumu kutolewa sasa mwaka wa 2025, Margaret alihukumiwa kunyongwa, ambapo tarehe 16 mwezi huu Margaret alifaa kunyongwa, lakini serikali ya Kenya iliingilia kati. Wazazi wa Margaret na madada zake walikuja huku mtandaoni na wakaweza kulia sana wakiomba serikali ya Kenya iweze kuingilia kati. Hapo ndipo tuliona Babu Owino ameingilia kati.
I want to take this opportunity to ask and to request the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, to assist this lady called Margaret Nduta, who is supposed to be hanged tomorrow in Vietnam. This lady did no crime. This is a lady who was at the wrong place in the wrong time. This is a lady who was misused, used, and abused. This is a lady who was used to transport drugs. We should not lose a Kenyan, Mr. President. You need to act with speed. You need to help Margaret Nduta. Margaret Nduta should not be hanged tomorrow. And I know that you can take your phone, you can call the Vietnam government, and we need not to lose this lady. We as Kenyans, we need to unite behind this lady because she's one of our own. Even if it is exchanging one of the cabinet secretaries who is corrupt in this government with this lady, let us do so. Whatever it will take us to do, let us do so, so that we can save the life of Margaret Nduta. Thank you.
Sabina Chege ambaye ni former women rep wa Murang'a County naye aliweza kuingilia kati na akaleta hii motion kule parliament ambapo iliweza kusikizwa. Na baada ya hiyo kesi kusikizwa, mwisho mwisho hii kesi ilichukua mwelekeo mpya ile siku Margaret alifaa kuwa akinyongwa tarehe 16. Vietnam na Kenya waliingia kwenye safari ya mawasiliano ambapo walianza kunegotiate vile Margaret atakosa kunyongwa, na hapo tuliona Uhuru Kenyatta ameingilia hii kesi kati, William Samoei Ruto akaingilia hii kesi kati, na hivyo ndivyo maisha ya Margaret iliweza kuokolewa kutonyongwa tarehe 16. Lakini swali ni je, Margaret ameponea kabisa? Mwelekeo ni upi? Serikali ya Kenya na Vietnam itaafikiana? Inasemekana kwamba kwa wakati huu Vietnam imeweza kupea Kenya muda wa wiki 2 ili waweze kuwa wametuma kitita cha fedha ambacho wamekubaliana ili Margaret asiweze kunyongwa. Lakini swali ni je, Kenya itafikisha kitita cha hizi pesa? Na wasipofikiana, hamati ya Margaret itakuwa ipi? Kwa sasa yetu masikio tu na macho tukisikiza na tukingoja na kuomba sana ili tuone kama maisha ya Margaret itaweza kuokolewa na serikali ya Kenya na ya Vietnam kwa kushikania ili kumwokoa huyu mtoto ambaye mama yake na watoto wao wanalia usiku na mchana huko upande wa Murang'a. Lakini swali ni je, Agent waliotumika kumpeleka Margaret huko Vietnam watashikwa? Kwa sasa hivi John Njoroge bado hajulikani ni nani haswa, lakini agent iliyotumika kumpeleka Margaret upande wa Vietnam inajulikana kabisa. Lakini swali ni je, haki itaweza kutendeka? Margaret atapewa kifungo huku Kenya ama huko Vietnam? Kwa sasa hivi hayo ndiyo tumeweza kujua na tunangoja sana kusikia hamati ambayo itaweza kutolewa na tujue kama Margaret ataponea. Lakini na hii iwe funzo kwa vijana wadogo ambao wanapenda pesa za haraka, usikubali kutumika. Mtu atakupa kitita cha pesa 100,000, lakini baada ya dili kukua imeingiana, atabaki na milioni zake na wewe 100,000 utaikula na chini ya mwezi. Kwa sasa tunafuatilia zaidi tuweze kujua Margaret atafungwa hapa Kenya ama Vietnam. Hiyo ndiyo tunayofuatilia zaidi, yetu macho na masikio, msikilizaji na mtazamaji wetu.